Let us clap unto the Lord Jesus Christ. That was so powerful from the worship team.
Hiyo ni kuu sana kwa ajili ya wanaibada.
One day we shall have a worship lunch hour extravaganza.
Siku moja tutakuwa na ibada ya mfululizo ya lunch hour.
We shall just come and worship the Lord.
Tutakuja tu na kumwabudu Bwana.
The Bible says, let everything that has breath,
Biblia inasema kila kitu kilicho na uhai wacha ipate kumsifu Bwana.
let it praise the Lord. And if we don't praise the Lord, the stones will praise the Lord.
Na tusipomsifu Bwana, mawe yatasifu Bwana.
So the Lord has given us breath.
Kwa hivyo Bwana ametupa pumzi.
So the psalmist is saying, the Lord, let us praise the Lord.
Katika Zaburi anasema wacha tumsifu Bwana.
Let us lift our hands even as we pray.
Wacha tuinue mkono yetu hata tunapoomba.
Mighty everlasting Father, you are the eternal King of glory.
Baba mkuu na wa milele, Mungu mkuu wa utukufu wa milele, jina lako ni Jehova Hashemu, jina lako ni Jehova Adonai, jina lako ni Jehova El Gibori.
Your name is Jehovah Hashem. Your name is Jehovah Adonai. Your name is Jehovah El Gibor. Father, you are mighty.
Baba, wewe ni mkuu, wewe ni wa utukufu.
Father, you are glorious. There is no other God like you, Jehovah.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Today we worship you, my Father, in the beauty of your holiness.
Tunakuabudu Baba yangu katika uzuri wa utukufu wako.
Lord, we worship you.
Baba, tunakuabudu, tunaliinua jina lako takatifu.
Lord, we exalt your mighty name. Lord, we welcome your mighty presence,
Baba, tunakaribisha uwepo wako mkuu, kwa uwepo wako mtakatifu
that your holy presence may take preeminence in this place.
apate kuchukua ushukani mahali hapa.
Father, we invite the eternal blood of Jesus,
Baba, tunatangaza damu takatifu, damu ya milele ya Yesu, damu ya milele ya Yesu,
that the eternal blood of Jesus, the blood that sets men free from their sin,
damu ambayo inaweka wanadamu huru kutokana na dhambi zao.
let that blood flow today
Hiyo damu tunaikiri leo ipate kututakasa, ipate kuosha mioyo yetu, itakase nafsi zetu, ili tupate kibali mbele zako Yehova.
to purify us, to cleanse our hearts, to cleanse our souls, that we may get favor before you, Jehovah. Father, we welcome your mighty Holy Spirit,
Baba, tunakaribisha Roho wako Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa nguvu, Roho Mtakatifu wa ushauri.
the Spirit of power, the Spirit of resurrection. We welcome him today, that he may come, my Father, and purify us, my Lord.
Tunakukaribisha leo ili apate aje na apate kututakasa, maana bila yeye hatuwezi.
For without him we are nothing. We need him in our lives.
Tunamhitaji katika maisha yetu.
We worship you.
Tunakuabudu.
We surrender the lunch hour service of today
Tunakabidhi ibada hii ya mankuli leo katika mkono wako mkuu wenye uweza.
to your mighty able hands. Lord, we thank you and we honor you in the mighty name of Jesus.
Baba, tunakushukuru na tunakuheshimu katika jina kuu la Yesu.
We believe and pray.
Tunaomba na hata kuamini, na kila mtu aseme,
May everybody say, even as we take our seats in the mighty name of Jesus,
hata tunapochukua viketi vyetu katika jina kuu la Yesu.
I thank the Lord so much.
Nambariki Bwana sana.
Today the Lord has allowed me, has privileged me.
Leo Bwana amenitunuku.
I found my three friends outside there.
Nilipata marafiki wangu watatu pale nje.
Inueni tu mkono as you are seated, sitawaita hapa mbele. Bwana asifiwe.
Pungeni tu mkono wakati mmeketi.
Asanteni sana. Nawakaribisha sana forever.
Asanteni sana.
Sawa sawa. Mmeishi kukaribishwa. I know people normally fear kuitwa mbele, si ndio?
Watu huwa huogopa kukuja mbele.
But hatutawaita mbele, mkae tu hapo msikie neno leo, si ndio? Na each and every time mkuje mnashiriki na sisi. We love you with the love of Christ, si ndio?
Tunawapenda na upendo wa Kristo.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe.
So yesterday we were looking at the Bible,
Kwa hivyo jana tulikuwa tunatazamia katika Biblia.
and our topic for this week
Mada yetu ya wiki hii
is keeping the commandments of the Lord,
ni kushika amri za Mungu,
or obedience to the commandments of the Lord, or you can say honoring the word of the Lord.
kutii amri za Mungu, ama unaweza sema kuheshimu neno la Mungu.
And we saw that by honoring the word of the Lord,
Na tuliona kwa kuheshimu neno la Mungu kunayo adhabu na pia kunayo onyo.
there is a reward, and also there is a warning. And we saw through the Bible
Na tulitazama kupitia kwa Biblia
in Psalms 19 verse number 11,
Zaburi 119 mstari wake wa 111, Daudi alisema kwa kupitia neno lako na mtumishi wako anaonywa, na pia kwa wakati huo huo pia tunatuzwa.
David says that through your word, your servant is warned, and at the same time, we are being rewarded. So we said that you are either
Kwa hivyo tunasema kuwa huenda
a servant of sin
wewe ni mtumishi wa dhambi ama mtumishi wa Kristo.
or a servant of Christ. You fall in those two categories.
Huo uko katikati ya hizo viwango viwili.
There is no gray area.
Hakuna njia ya katikati.
Hakuna mahali pa katikati.
Hakuna mahali pa katikati.
You are either a servant of Christ
Uko upande mmoja wa Kristo ama uwe mtumishi wa shetani.
or you're a servant of the devil. The Bible says, whoever gives himself to sin,
Biblia inasema yeyote anayejipeana kwa dhambi anakuwa mtumwa wa dhambi.
he becomes a slave of sin. And when you give your life to Jesus Christ, you become a slave of righteousness.
Na ukijipeana maisha yako kwa Kristo unakuwa mtumwa wa uhaki.
And there is a reward for both.
Na kunao adhabu ama thawabu kwa yote.
When you become a slave of sin, the penalty is death.
Unapokuwa mtumwa wa dhambi, hatima yake ni mauti.
And when you become a slave of righteousness, Apostle Paul says
Na unapokuwa mtumwa wa uhaki, Mtume Pauli anasema
that you now have eternal life.
kwa sasa tunao uzima wa milele.
Now all of us here, we received Jesus at one point in our lives.
Na sisi wote hapa tulimpokea Yesu katika wakati mmoja katika maisha yetu.
Initially, we were slaves of sin.
Hapo baadaye tulikuwa watumwa wa dhambi.
We were serving sin.
Tulikuwa tukitumika katika dhambi.
We were in immorality.
Tulikuwa katika uasherati.
We were in drunkenness.
Tulikuwa katika ulevi.
We were heading to hell.
Tulikuwa tunaelekea jehanamu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
But by the mercies of God, by the grace of God, we received the Lord Jesus.
Lakini kwa rehema za Mungu, kwa huruma za Mungu, tulimpokea Bwana Yesu.
Now we are slaves of righteousness.
Sasa sisi ni watumwa wa uhaki.
Now we have eternal life.
Sasa tunao uzima wa milele.
If the rapture happens today, we'll enter the glorious kingdom of God.
Unyakuzi ukifanyika leo, tutaingia katika ufalme wa utukufu wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is the reward.
Hiyo ndiyo thawabu.
Now the word of God, it has warnings.
Sasa neno la Mungu inayo onyo.
And yesterday we looked at examples of warning,
Na jana tulitazama mifano za onyo
or an example of a warning.
ama mfano wa ilani.
We found it in Numbers chapter 22.
Tulipata katika Hesabu 22.
We saw a prophet
Tuliona nabii ambaye alikuwa anaitwa Balaamu.
who was called Balaam. Balaam was a man or a prophet who turned to be false.
Balaamu alikuwa mtu alikuwa nabii
Ambaye alibadilika akakuwa nabii wa uongo.
Ambaye alibadilika akakuwa nabii wa uongo.
Balaam, the Lord used to speak to Balaam.
Balaamu, Bwana huwa alikuwa ananena na Balaamu.
And we saw that one time
Na tuliona kuwa siku moja
Balaam was approached.
Balaamu, kuna mwenye alimtokea Balaamu.
Balaam was approached by Balak.
Balaki alimwendea Balaamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And the mission was to curse the children of Israel.
Na misheni ilikuwa kupata kulaani wana wa Israeli.
But this what happened when Balak sent some elders
Lakini kilichotokea wakati Balaki alituma wazee fulani kwake Balaamu ili wapate kumshauri Balaamu ili wapate kuja pamoja nao wapate kulaani wana wa Israeli.
to Balaam so that they can entice Balaam that they may come with them and go and curse the children of Israel. The Lord God Almighty, he warned Balaam and he told Balaam, you cannot curse the children of Israel.
Bwana mkuu mwenyezi alipata kuonya Balaamu na akaambia Balaamu, huwezi laani wana wa Israeli.
So Balaam, he obeyed.
Kwa hivyo Balaamu alitii.
But we saw later on that Balak did not stop there.
Lakini baadaye Balaki hakukomea hapo.
The Bible says he sent more emissaries,
Biblia inasema alituma wajasusi wengine, wajumbe wengine, na wakati huu
wajumbe wengine. And this time he gave them very, very, what can I say? Aliwapatia zawadi kubwa, vitu kubwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata akaahidi ya kwamba atampatia hadi honor. Praise the Lord. And this time they came.
Na wakati huu walikuja.
And the Bible says Balaam, he told them, let me just wait and hear from the, you stay here.
Na Biblia inasema Balaamu akawaambia, nyinyi mkae tu hapa, nataka kusikiliza kutoka kwa Bwana.
I want to listen from the Lord. And then what the Lord tells me,
Alafu chenye Bwana ataniambia, basi nitakuja na niwaambie.
then I'll tell you. So you see now the Lord comes and talks to Balaam.
Sasa tunaona jinsi Bwana alikuja na kanena na Balaamu na akamruhusu kwenda.
And he allows him to go. And we saw it was not the will of God.
Na tuliona haikuwa mapenzi ya Mungu.
It was the persuasive will of God. It was a persuasive will
Ilikuwa mapenzi ya kushawishika kuwa Balaamu alipata kumomba Mungu,
that Balaam pleaded with God. But it was not the permissive will of God.
lakini haikuwa ya kukubalika, mapenzi ya kukubalika na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So today, we stopped at Numbers 22 verse number 18.
Kwa hivyo leo
I was just doing a recap.
ilikuwa Hesabu 22:18, tulikuwa tunapitia tu kwa muhtasari.
And we saw now in Psalms 81 verse number 12.
Na tuliona sasa Zaburi 81 mstari wa 12.
Mstari wa 12. Why did God allow Balaam to go?
Kwa nini Mungu aliruhusu Balaamu kwenda?
And we saw yesterday, God gives us
Na tuliona jana Bwana anatupa
to our own desires
kwa ajili ya matamanio yetu wakati tunakosa kumtii na tupate kupingana na neno lake, anatupeana kwa ajili ya njia zetu sumbufu.
when we fail to obey him and contest his word. He gives us to our stubborn ways. Even we saw in Proverbs chapter 1,
Hata tuliona katika Methali mlango wa kwanza, na anasema kwa sababu hatukusikiliza ushauri wake, kwa hivyo wakati uharibifu utakapokuja atatuchekelea.
and it says, since you did not listen to my counsel, then when destruction will come, he will laugh at us. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So the word of God is to be obeyed.
Kwa hivyo neno la Mungu ni kutii, lakini tukiendelea, wakati tutaendelea, tunataka kwenda katika njia potovu,
But when you persist, when you persist to want to go to the wrong direction, the Lord will give you up to your ways,
Bwana atakupeana kwa njia yako potovu na utafikia kuharibiwa.
and you'll end up being destroyed. And I told you yesterday, for example, in the Bible, there are things that the Lord has said we should not do.
Na tulitazama jana, kwa mfano katika Biblia kuna mambo ambayo Bwana amesema tusitende.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
But you find some people, they want to do that thing.
Lakini unapata watu fulani wanataka kufanya tu hayo mambo,
They think that God will change his mind
wanawazia kuwa Mungu atabadilisha nia yake na apate kukubaliana nao.
and agree with their actions. The same way Balaam,
Jinsi hivyo hivyo Balaamu alikuwa anataka Mungu abadilishe mawazo yake, lakini Mungu si kama binadamu.
he wanted God to change his mind. But God is not a man. Whatever he has said is sin.
Yale ambayo amesema ni dhambi, itasalia kuwa dhambi, na ukiendelea
It will remain to be sin. And if you persist, he will give you over to your stubborn ways
atakupeania kwa njia zako potovu ili upate kuharibiwa na kuangamizwa.
that you may be destroyed. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Biblia imeonya, inasema usifanye hii, usifanye hii. Wewe tu una insist hapana. Hata unajua inakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe tu unasisitiza hapana.
Wengine nilitoa example jana, unapata Biblia ina warn about women wasifanye nini? Wasishuke, si ndio? Lakini sasa wewe unakuwa mjanja, unashuka, unafunika na kitambaa. Bwana asifiwe. Si ati Mungu haoni ameo. Lakini wewe unaendelea unaabudu kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambao hujui ni Mungu amekupea. Si unataka hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine kaa ni mwanaume, for example, unapata Biblia imekataa usinyoe hii, usifanye hivi. Lakini unapata mwingine hata ni pastor, mwingine ni askofu, mwingine ni nini, na anataka. Sasa unashindwa, kwani Bwana haoni? Bwana ameona, lakini kama vile Balaam alikuwa aliinsist kwenda, Bwana alivaa nini? Anakupeana. Si hata kwa Romans chapter 1 anasema hivyo. Kwa sababu walifanya nini? Walikataa kupatia Mungu utukufu. Mungu aliwapeana kwa their own evil desires. Wakuwe mashoga, wakuwe manini. Bwana asifiwe. Si ati Mungu ana approve ushoga, alikataa ushoga, lakini akikaa anaona una persist kuwa shoga, anakupea. Akiona una persist, anasema ulevi ni mbaya, lakini wewe una persist. Unaanza kusema hata Yesu alibadilisha maji ikakuwa pombe. Wengine wanasema hii ni table wine tu. Bwana asifiwe sana. Okay, hiyo ndio unataka. Eh? Hiyo ndio unataka. Kabisa kabisa. Na ni dhambi. Nakupea. Because you are persisting. Biblia inasema ya kwamba Psalms 81 verse number 12, anakupeana to your evil ways so that you can be destroyed. Saa zingine Mungu ana respond to the way we come to him. Bwana asifiwe. Because you are enlightened, you know what is right, what is wrong.
Kwa sababu unajua nini mbaya na nini mzuri.
So Balaam is a perfect warning to us
Kwa hivyo Balaamu ni mfano mzuri kwetu.
that whatever God has said is sin.
Kwa kile chochote Bwana amesema ni dhambi, We usifanyie mjadala.
Don't debate about it. Just obey the word of God perfectly.
We tii tu neno la Bwana kwa ukamilifu, na kutakuwa na thawabu kwa ajili ya hiyo.
And there'll be a reward for that. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So Balaam persisted.
Kwa hivyo Balaamu akaendelea na akasisitiza, na hii jambo ilifanya kusababisha maisha yake.
And this thing costed Balaam his life. Even for us today, if you persist in what the Lord has said is wrong,
Hata kwetu sisi leo, wakati utasisitiza kwa yale ambayo Bwana amesema ni dhambi, basi itapata kugharimu umilele wako.
then it will cost you your eternity. You will miss the kingdom of God.
Utakosa kuingia katika ufalme wa mbinguni.
You have heard testimonies of people in this ministry,
Kunao ushuhuda wa watu katika huduma hii, na unawasikia wakisema kwa walikufa na walikuwa wanaelekea jehanamu, na ili hali walikuwa katika huduma hii.
and you hear them saying that they died and they were going to hell. And yet they were in this ministry. And when they share their testimony,
Na wanaposhiriki ushuhuda zao, unagundua kuna mahali walikubaliana.
you realize there's a place they compromised. Hallelujah.
Haleluya.
They compromised.
Walikubaliana.
They did not walk according to the ways of God.
Hawakutembea kulingana na njia za Mungu.
And God gave them over to their stubborn ways.
Na Bwana aliwapeana kwa maovu yao.
So they were in the church and they thought they were going to heaven.
Kwa hivyo walikuwa kanisani na walikuwa wanafikiria wanaenda mbinguni.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
It is a serious thing.
Ni jambo nyeti kabisa.
The word of God is perfect, brethren.
Neno la Mungu ni kamilifu, wapendwa.
So Balaam is a type of a believer.
Kwa hivyo Balaamu ni mmoja wapo waamini.
So wacha tusome, tulikuwa tumeachia verse number, I see I have like 15 minutes alone only.
Tunao tu dakika 15 pekee.
So let us continue verse number 21.
Wacha tuendelee mstari wake wa 21.
So you see, let us begin verse number 20. The Bible says, "That night God came to Balaam and said, 'Since these men have come to summon you, go with them, but do only what I tell you.'"
Hesabu 22, 21, 20. Bwana inasema,
Number
Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile litakalokuambia ndilo utakalolitenda.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Verse 21, Balaam got up in the morning, saddled his donkey, and went with the princess of Moab. But God was very angry when he went. And the angel of the Lord stood in the road to oppose him. Balaam was riding on his donkey, and his two servants were with him.
Mstari wa 21, Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye.
So you see here in the Bible,
Kwa hivyo unaona hapa katika Biblia mstari wa 22,
verse number 22. Now God allowed Balaam to go.
sasa Mungu aliruhusu Balaamu kwenda, lakini Biblia inasema kwa Mungu alikuwa amekasirika sana na Balaamu.
But the Bible says that God was angry with Balaam. It was not his will
Haikuwa mapenzi ya Mungu kwake Balaamu kwenda na hao watu.
for Balaam to go with these men of Moab. Now, Balaam, as a type of a believer,
Kwa hivyo Balaamu kama mmojawapo waamini, sasa hao watu wa Moabu walikuwa waabuduo wa Baali, walikuwa waabuduo wa Baali.
now these people of Moab, these were worshippers of Baal. They were worshippers of Baal. Now you see Balaam now, he's having fellowship with these people who worship Baal.
Na sasa unaona sasa Balaamu anakuwa na ushirika na hao watu ambao wanaabudu Baali.
And the Bible warns us in the New Testament,
Na Biblia inatuonya katika Agano Jipya,
in 2 Corinthians chapter 6, verse number 14,
Wakorintho wa pili 6:14, ni kuwa kunao ushirika gani kati ya giza na nuru, kati ya nyumba ya Mungu na nyumba ya Beliari?
that what fellowship between light and darkness, between the house of God and the house of Belial? There should be no association between the children of God and the children of the devil.
Hakuna uhusiano kati ya wana wa Mungu na watu na wana wa shetani.
We must observe a separation,
Lazima tuzingatie utengano, sio utengano wa kihalisia, lakini ni kujitenga ya kiroho.
not a physical separation. It is a spiritual separation. If they are in sin, we are not supposed to be in sin.
Kama kunayo dhambi, hatufai kuwa katika dhambi, kwa sababu kwetu sisi tumetenganishwa, tumetengwa kuwa watakatifu mbele za Bwana,
Because for us, we are being set apart. We are being set apart to be holy before the Lord. That we can offer praises unto the Lord.
ili tupate kuleta ibada na sifa mbele za Bwana.
We cannot worship the Lord in sin.
Hauwezi abudu Bwana katika dhambi.
So therefore the Lord, he forbids his children
Kwa hivyo Bwana alikuwa amekataza watu wake
to be in association with the children of idol worship.
ili wasikuwe katika uhusiano na wana wa ibada wa sanamu.
But we see Balaam going with them.
Lakini unaona Balaamu akienda pamoja nao.
So it angered the Lord.
Kwa hivyo alikasirisha Bwana.
Even for us, when we do whatever the world is doing
Hata kwetu sisi, wakati tunafanya yale ambayo ulimwengu unatenda,
and having an association with the things of the world,
tukikuwa na ushirikiano na vitu vya ulimwengu,
then the Lord will always be angry with us.
kwa hivyo Bwana kila wakati atakasirika na sisi.
He's always pleased
Kila wakati huwa anapendezwa wakati tunajitenga sisi wenyewe kutoka kwa mambo maovu ya ulimwengu.
when we separate ourselves from the evil things of the world. And he is saying to us, even at this hour, you are the bride of Christ.
Na anatuambia hata kwa wakati huu, wewe ndiwe bibi harusi wa Kristo.
You are the people that heaven is waiting for.
Wewe ndiye watu ambao mbingu unangojea,
And the people that heaven are waiting for,
na watu ambao mbingu ambao unangojea
they are being celebrated in Revelation 19 verse number 8.
wanasherekewa katika Ufunuo 18
That heaven is very joyful
kuwa mbingu Imefurahi kuwa bi harusi
that the bride she's making herself ready.
anajiweka tayari.
And how is the bride making herself ready?
Je, na bi harusi anajiweka aje tayari?
By separating from sin on a daily basis.
Wakati anajitenga na dhambi kila siku, inamaanisha
It means she's becoming holy day by day.
anakuwa mtakatifu siku baada ya siku.
So if the trumpet sounds today,
Kuwa tarumbeta ikilia leo, basi wataingia katika ufalme wa utukufu wa mbinguni.
then they will enter the glorious kingdom of God. Hallelujah.
Haleluya!
That's why we cannot conform to the things of the world.
Ndio maana hatuwezi zingatia mambo ya ulimwengu.
That is the standard of God.
Hiyo ndio kiwango cha Mungu.
It has always been the standard of God.
Kila wakati hicho ndio kiwango cha Mungu.
For Enoch to have walked with God,
Kwake Enoki alitembea na Mungu, alijitenga kwa mambo ya ulimwengu.
he separated himself from the things of the world. So let us continue.
Kwa hivyo wacha tuendelee.
Endelea tusome ndo tuweze kucover haraka haraka.
Mstari wa 23 Biblia inasema,
So that is the reason why God was angry with Balaam.
hiyo ndio sababu Mungu alikuwa amekasirika na Balaamu, na ni onyo kwetu.
And it's a warning to us. Don't forget Psalms 19 verse 11. The word has two warnings and rewards. So we are dealing with the warnings. We are being warned not to be like Balaam. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo tusikuwe kama Balaamu.
Then later on, maybe probably tomorrow or Friday, we shall look at the rewards. People who obeyed the word of God, what will happen to them?
Kesho na Ijumaa tutaangalia thawabu. Wale ambao walitii neno la Bwana, je, walipata thawabu gani?
When you obey this word, what will happen to you?
Unapotii hili neno, je, ni nini kitakutendekea?
The word has full of warnings.
Neno liko na mamlaka kamilifu,
Warnings, yani maonyo.
maonyo.
Endelea usome.
Mstari wake wa 23 Biblia inasema, na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi, amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana. Hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako, nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda hayo. Akasema, la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mikononi mwake, amekwisha kufutwa, naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi.
Amen. Amen.
Malaika wa Bwana akamwambia.
So stop there. Bwana asifiwe sana. Now you see Balaam is heading to Balak, where Balak was.
Kwa hivyo unaona Balaamu anaelekea kwa Balaki.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Already this man,
Na huyu mtu tayari
greed had taken over his heart.
ulafi ushachukua moyo wake,
He had already been compromised with that wealth that Balak was promising.
tayari ashakubaliana Kwa ajili ya utajiri ambayo Balaki tayari alikuwa mshahidi.
Remember, Balak promised two things.
Kumbuka Balaki alikuwa ameahidi mambo mawili.
He promised honor
Alikuwa ameahidi heshima na pia alikuwa amemwahidi utajiri.
and he promised wealth. Because of those things, Balaam was willing to forsake the Lord.
Kwa sababu ya hayo mambo mawili, Balaamu alikuwa ameamua kumwacha Bwana.
Alikuwa ameamua that he can disobey the word of God
Alikuwa ameamua kuwa anaweza kosa kutii neno la Mungu na apate hivi vitu.
and have these things. So let me tell you, precious people,
Kwa hivyo wacha niwaambie watu wa dhamani, shetani
the devil will always present something to you
kila wakati ataweka kitu mbele yako ili upate kumwacha Bwana.
that you may forsake the Lord. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I don't know which that thing that the devil will always bring to you.
Sijui nini hiyo ambayo kila wakati ibilisi anakuletea.
Is that rich man?
Je, ni mtu tajiri ama ni mke tajiri Ama ni kazi
Or is that rich woman? Or is that job? that does not obey the will of the Lord,
ambayo si ya mapenzi ya Mungu,
so that you can forsake the Lord.
ili upate kumwacha Bwana.
The devil will always present something to you
Kila wakati Ibilisi ataleta kitu mbele yako ili upate kumwacha Bwana.
to make you leave the Lord. But how can you forsake the Lord?
Lakini basi unaweza mwacha aje Bwana?
Remember one time when Jesus had a lot of disciples
Kumbuka wakati mmoja wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wengi na akahubiri pamoja nao, alafu akahubiri Injili na akasema, yoyote yule hawezi mla mwili wangu na akunywe damu yangu hawezi pata uzima wa milele.
and he preached with them. And then he preached the gospel and he said, "Whosoever cannot eat my flesh and drink my blood cannot have eternal life." And the Bible says, many from that time, they left Jesus Christ.
Na Biblia inasema wengi kutoka wakati huo walimwacha Kristo Yesu.
And then Jesus turned to the remaining 12
Alafu Yesu akageukia wale 12 waliosalia na akawauliza, je, mnyi pia mtaniacha?
and asked them, "Will you also leave?" And Peter said, "How can we leave you?
Na Petro akasema, je, tutakuacha vipi Bwana?
And yet you have the words of eternal life.
Na ilhali wewe unayo neno la uzima wa milele.
You cannot leave the Lord because of the temporal things of the world.
Humwezi mwacha Bwana kwa sababu ya mambo ya dakika kidogo ya ulimwengu huu.
No matter how things become hard,
Hata kama mambo ni magumu jinsi gani, hatumwezi mwacha Bwana kwa sababu kwake yeye anao uzima wa milele.
you cannot leave the Lord because in him he has eternal life. Hatuwezi acha Bwana.
Hatuwezi mwacha Bwana,
He has eternal life.
anaye uzima wa milele.
Peter said, "We cannot leave you, Jesus."
Petro alisema hatuwezi kukuacha Yesu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
But many people right now, they are leaving Jesus like Balaam and many others.
Lakini watu wengi sasa hivi wanamwacha Yesu na kama Balaamu na wengine pia wako na hiari ya kumwacha Bwana kwa sababu ya mambo ya muda kidogo, muda tu kidogo, na zinapita tu na kuisha.
They are willing to forsake the Lord because of temporal things. Muda tu kidogo. And they vanish away. And yet the Lord has eternal life.
Na Bwana naye ako na uzima wa milele.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I have 3 minutes. Now you see this man.
Na dakika 3 kwa hivyo tunaona huyu mtu sasa, malaika wa Bwana.
Now the angel of the Lord. The word the angel of the Lord means the pre-incarnate Christ.
Neno malaika wa Bwana ni Kristo kabla ya kutukuzwa.
Alitokea. And then Balaam had already fallen. Hata haoni Mungu sasa. Bwana asifiwe. Na utashtuka sana ya kwamba Mungu bado anamtumia in that fallen state.
Na unaona Mungu bado anamtumia katika hali yake ya kuanguka.
Sasa anapiga punda.
Sasa anapiga punda.
Ndio ujue Balaam alikuwa ameanguka in the book of Proverbs, eh? I'm not sure about the exact verse, but iko. Biblia inasema a righteous man lives well even with his animals. Wanyama. Ukiwa mtu umeokoka utaishi vizuri hata na wanyama wako pale nyumba. Wengine ukiingia hivi boma, umbwa inapotea. Ukiingia hivi kwa boma, pusi inapotea. Bwana asifiwe. Sababu gani? Unaipiga teke, unaigonga na jembe, kila kitu. Biblia inasema righteous man lives well with his animals. Ukitaka kujua mtu righteous, Bwana asifiwe, huwezi kuwa na wanyama nyumbani na hata huwapei chakula. Angalia Balaam hapa anapiga punda. Unajua kwamba huyu saa mtu alikuwa ametoka njia ya Bwana. Ni maandiko wapendwa, sisemi vitu yangu. Go and look at it. That when you are righteous,
Kwa wakati wewe ni mwenye haki,
you live well even with your animals. Si binadamu tu.
unaishi vyema hata na wanyama wako,
Because these are the creation of God.
kwa sababu haya ni viumbe vya Mungu.
So Balaam anapiga punda hata ajali until the angel of the Lord reveals himself to Balaam.
Hadi malaika wa Bwana anajitokeza kwa Balaamu, na unaona ile jitihada,
And you see the effort. The effort that the Lord puts
jitihada ambayo Bwana anaiweka kuhakikisha kuwa Balaamu asiende kwa Balaki
to ensure Balaam does not go to Balak so that he can put a curse on the children of Israel.
ili apate kuweka laana dhidi ya watu wa Israeli.
You can say it this way,
Unaweza isema jinsi hii kuwa Bwana kwa wakati huwa anauweka nguvu nyingi kuhakikisha kuwa hatuanguki katika dhambi,
that the Lord normally puts a lot of effort to ensure that we don't fall into sin. But it's our own rebellion and persistence
lakini ni uasi wetu tu na kusisitiza
until we fall into sin.
hadi tuanguke katika dhambi.
That's why he sent us the Holy Spirit
Ndio maana anatutumia Roho Mtakatifu kutuzuia
to prevent us and to help us overcome sin
na kutusaidia tupate kushinda dhambi na kuanguka katika dhambi.
and to fall into sin. Hakutuacha hivyo.
Hakutuacha hivyo.
That was the reason.
Hiyo ndio maana
Bwana anatutumia Roho Mtakatifu kufanya nini?
Kutuzuia.
Kutuzuia. Bwana asifiwe. Ukipata mtu ameanguka, Ameingia katika dhambi, juu ya kwamba Bwana alijaribu vile anawe.
Anaweza.
Sababu ukienda kwa dhambi, Roho Mtakatifu kila mara. Unaona Bwana anazuia Balaam, hadi anazuia punda. Hadi imagine hadi punda inamuongesha ukuta. Eh? Hu, aumie. So Bwana hata anafanya vitu uumie ndio usiingie, lakini wewe bado sababu ya madness ya moyo unafanya nini?
Unaenda.
Eh? Unapata mwingine hata maybe alikuwa anaenda kwa mpango wa kando, ajali inafanyika, Bwana anataka kumzuia asiende lakini bado atapata ajali amuke ende.
Anguke.
The madness of heart, the madness of sin.
Wazimu wa dhambi, wazimu wa moyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Effort ile Bwana anafanya wa Kristo, sababu anawaweka na nguvu ya Roho Mtakatifu, anawasaidia. Una Balaam, punda inamuongesha ukuta, inamfanyia ndio asiende. Sababu Bwana akikupenda amekupe.
Amekupenda.
Lakini sasa wewe bado una persist until ifike point Bwana anaoni kama hata ni mwingine unapata kuna enticement imekuja kwa TV ama kwa mtandao, kwa TikTok, unapata ni zile pornographic, unapata roho Bwana anakuongelesha. Nakwambia tafadhali wacha, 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 wacha. Hata anafanya kila kitu hadi sasa unaona Bwana anafika point ya kwamba sababu anaona maybe is that phone, wewe hauja overcome hizo vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapata hata simu itaibiwa na confirmed, lakini utaenda utafute ingine. Yaani Bwana, sababu Bwana anaona tu ile nini
Penye unaenda.
unaenda. Si ati hata ni ujumbe ya Bwana unaona ama nini. But sasa wewe una persist because ya dhambi. Kuna dhambi imeingia ndani, inataka kukumaliza. Vitu inaendelea until sasa unaona inaenda, but bado unaenda unachukua ingine, una finally you fall. Si ndio? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So because of time,
Kwa hivyo kwa sababu ya muda,
hii nini ya Balaam ni mrefu sana.
hii mafundisho kuhusu Balaamu ni mrefu.
Balaam represents the type of the children of God.
Balaamu inawakilisha aina ya wana wa Mungu, watoto wa Mungu.
Aina ya watoto wa Mungu, mimi na wewe. Mimi na wewe. Ukiangalia Biblia, Biblia ni kioo, ukikaa unajiangalia mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Utapata niliwaambia kwamba Balaam akienda kulaani watoto wa Israeli aliwabariki mara tatu. Sasa hadi Balak akasema, he, anamwambia hebu ni sacrifice hapa. Anaweka madhabahu. Baada ya laana Mungu ameweka maneno, maneno, maneno yake. Anawabariki. He, tuende hapa. Tamka laana, anawabariki. Tamka laana, anawabariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anasema I've not seen anything evil in Jacob.
Bwana anasema sijaona kitu kiovu ndani ya Yakobo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I've not seen sin.
Sijaona dhambi.
Because Israel, they were separated to be holy unto the Lord.
Kwa sababu Israeli walikuwa wametengwa kukuwa watakatifu mbele za Bwana.
Even for us.
Hata kwetu sisi.
Now, because now we receive Jesus Christ, there is nothing evil counted of us.
Kwa sababu sasa tulimpokea Bwana Yesu, hakuna kitu kiovu kumehesabika ndani yetu.
Therefore, the devil cannot curse us.
Kwa hivyo shetani hawezi kutulaani.
Hallelujah.
Amen.
Because our sins were done away.
Kwa sababu dhambi zetu zilifutwa mbali.
So no matter how much the devil comes,
Sasa haijalishi ni umbali gani ibilisi anakuja, mara ngapi ibilisi anakuja ili apate kutulaani.
mara ngapi that he may want to curse us, the Lord says, there is nothing evil in Jacob.
Bwana anasema hakuna kitu kiovu ndani ya Yakobo.
There is nothing evil in Pastor Overseer Samuel.
Hakuna kitu kiovu ndani ya mwangalizi Samuel.
He received Jesus.
Wakati anapompokea Kristo, wakati alimpokea Yesu, alihesabika mwenye haki.
Alipokea Yesu. He was counted righteous. He has now the righteousness of Christ.
Sasa anao uhaki wa Kristo.
Na akaona hata siku za Yesu kukuja.
Na akaona hadi siku za Yesu kukuja.
Lakini bado hadi Balak akasema ni sawa. Sasa hata hii mambo ya nini, nimejaribu kulaani hawa watu imenishi. Sasa wacha tuache hii maneno. Adui wanajaribu, ukikaa ndani Yesu hakuna kitu anaweza fanya.
Yes.
Alijaribu akasema sasa hiyo mimi hiyo story nimewacha.
Nimeacha.
Hayo imenishi. But what happens?
Imenishi. Lakini nini kilitendeka?
Sababu Balaam alitaka hii pesa,
Kwa sababu Balaamu alitaka hii pesa,
alienda ahead.
alienda jehanamu.
Akamuadvise. Sasa hiyo advice ndio nakuja niwaambie. Haleluya. Sababu ilishindikana, by the way ilishindikana kabisa mara tatu. Balak akasema sasa hata hiyo kazi basi nilikunini, wewe wacha tuache tu, tuache kabisa, imeshindikana watu nimekubali, hata mimi huwezi fanya nini?
But now Balaam came with another plan that worked actually.
Lakini sasa Balaki alikuja na mpango mwingine, Balaamu alikuja na mpango mwingine ambao ilifanya kazi kwa hakika.
Balaam. It worked.
Ilifanya kazi.
It worked.
Ilifanya kazi.
Na ili cause a lot of death in Israel.
Na ilisababisha mauti, watu wengi kufa Israeli.
Amen. Tusimame kwa jina la Yesu.
Tusimame kwa jina la Yesu.
Libarikiwe jina. Wacha tupokee Bwana and then watatuimbia hiyo as we leave. Tuinue tu mikono tuseme Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mchana wa leo nakuja mbele zako, natubu dhambi zangu zote ambazo nimetenda kwa kujua na kutojua.
mchana wa leo nakuja mbele zako, natubu dhambi zangu zote ambazo nimetenda kwa kujua na kutojua.
Naomba Yesu ukanioshe na damu yako takatifu.
Naomba Yesu kanioshe na damu yako takatifu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Siku ya leo nimeokoka.
Siku ya leo nimeokoka.
May let us pray. Mighty everlasting Father,
Baba mkuu na wa milele, Baba tunakushukuru na tunakuheshimu.
Lord, we thank you and we honor you. Thank you for the blessing of life.
Asante kwa ajili ya baraka ya uzima.
Even thank you for your warning in the word
Asante kwa onyo lako katika neno,
that we should not go the way of Balaam.
kuwa tusiende katika njia ya Balaamu.
That today we have been taught, my Father, that we should not go that way of Balaam,
Kuwa leo tumefundishwa Baba yangu, kuwa tusiende katika hiyo njia ya Balaamu
who desired the wages of unrighteousness
ambaye aliacha njia za uhaki
and went to other things.
na akaenda kwa njia zingine na akakosa kukutii Baba yangu na akapoteza maisha yake, alipoteza umilele wake.
And he disobeyed you, my Father, and he lost his life. He lost his eternity. Father, we thank you.
Baba tunakushukuru, tunaomba kuwa upate kutujaza na Roho Mtakatifu ili apate kutusaidia kutembea katika uhaki na utakatifu.
I pray that you may fill us with the Holy Spirit, that he may help us to walk in righteousness and in holiness. Father, I thank you.
Baba tunakushukuru, hata tunapoondoka tufunike na damu kuu ya Yesu.
Even as we leave, cover us with the mighty blood of Jesus. Lord, we honor you and we give you the glory and the honor.
Bwana tunakuheshimu na tunakupa utukufu wote na heshima katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, may everybody say amen. Mbarikiwe sana kwa jina la Yesu. Tupatane kesho pale KFA if you're able to make it, kama Yesu atakuja. Asante sana. Asante basi.
Libarikiwe jina.